Seawa mivalo mama yoyo, seawa mivalo, vaa vizuri mpenzi wangu upendeze, donge liwashike mabusu moto. Asante. Karibuni sana bwana. Asante.
Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Times FM Radio. Kwa leo nitazungumzia hasa kwenye event ambayo tunatarajia kuifanya na jumuiya ya Wakongo tarehe 30 mwezi wa 6. Siku ya uhuru ya Kongo, wanamuziki waishio Tanzania ambao pia ni Wakongo, tunataka tufanye kitu ambacho kitakuwa ni cha kihistoria pale Warehouse Masaki, hiyo siku ya tarehe 30. Maandalizi yanaendelea, lakini pia ni maandalizi makubwa, tunatarajia mengi. Karibu 90% ya wanamuziki wa Kongo waishio Tanzania watakuwepo.
Mjambo wa ndugu, najaribu kuwashukuru wengi katikati yetu ambao walifika hapa. Mnatambua kama nimetambulishwa rais wa Kongo waishio Tanzania, sana sana wanaita President Lengos VIP, ndio sana sana watu wanajua sehemu zote. Niko rais ya Jumuiya ya Kongo waishio Tanzania. Hapo hapo niko producer, wanaita producteur, no?
Producteur, yani promoter.
Nafikiri wengi wanajua, naleta wakina Wera, wakina Kofi, wa Ferre Gola muda wote. Kufatana na hii tarehe 30 mwezi wa 6 hii, ilikuwa kitu nalipenda kufanya kitu tofauti kidogo. Sasa unajua mimi nakuwa niko mtu wa muziki ya dance sana. Nakuwa napenda kuinua sana ile muziki. Nilitaka kufanya hii kitu kikubwa uwanja wa Taifa pale, ningetaka kushusha Werrason hivyo. Lakini nikajifunza baadaye nikasema nikimshusha Werrason ni kusema Tanzania tunamuona Werrason peke yake. Hata wakina Nyoshi wakifika na bendi yao ya FM Academia, wakina Tarsis Bella wakifika na bendi yao ya Akudo, watakuwa hawezi kuonekana. Wakina Twanga watakuwa waonekane. Watu wote watakuwa focus kwa Wera, lakini nikaona sasa kwa nini nifanye hivyo? Sisi tuko Tanzania. Sasa hivi tunaishi Tanzania. Na uhuru ya Kongo tunataka kuifanya ile sherehe ni Tanzania. Kwa nini tutafute paka mwanamuziki atoke Kongo aje hapa, inakuwa haipendezi? Nikaona acha nifanye, nipange ile kitu ionekane kwamba Wakongo na Watanzania wapate kupata burudani siku ile. Sasa tunataka kuwapatia watu ile ladha ya rumba. Ile rumba yenyewe ya ukweli kabisa. Tujiandae kuanzia sasa hivi, ndio maana tumeanza mapema. Hii event inafanyika pale Masaki tarehe 30 mwezi wa 6. Ukumbi ulikuwa zamani unaitwa Next Door. Sasa hivi wanaita Warehouse pale. Ndio itakuwa balaa pale siku.
Itwa Nyoshi El Saadat, kama gisi niliongea awali. Kwa hiyo sisi ya muhimu tu tutasema tukaribishe wale mashabiki wote walipotea hii muziki hapa Tanzania. Nikisema unajua kama muziki wa rumba unasemaka is rumba is rumba. Na watu wengi hapa wanapendaka rumba. Watu walifikiria sema muziki umeisha. Ni fursa hizi ndio zinaonyesha kama muziki wa dance ungali onekana. Inabidi watu wengi labda walivunjika moyo, wanasema muziki wa dance hawaisikie, muziki wa dance umepotea au potee. Muziki wa dance upo, na kama ingekuwa kama umeshapotea, kama hata na mimi Nyoshi ningekuwa nishapotea, kama mule mule ningekuwa nishapotea, Darcy ningekuwa nishapotea, kina Charles Babu, kama wengine tulishena Maulaya, tunishena Australia, wapi kule. Lakini kwa kuwa tunaona kama muziki wa dance upo na unapendwa Tanzania na dunia nzima, na lazima tufanye hii kitu kuonesha kwamba muziki tu iko rumba is rumba. Wakati tulifanya kila mwanzo, kuna baadhi ya watu wengine hamkuwaona, lakini safarini kisha kana safu yangu sasa tutapanga, mtaona sasa tutaweka pia nani. Na kwa soko nikaangalia FM hapa tuko wengi sana kama watu 30, lakini kwa kushirikiana na wenzao nikiza tutapata fursa hata wale wenye wa kushiriki siku hizo kama kina Papi Kocha, kwa sababu pia ni mtu alitoka FM, lazima naye pia akuwe siku hiyo. Kina tuseme watu wengi, kwa sababu tutaita tu mashabiki waje kwa wengi tusapoti, kwa sababu watu walijua kama Akudo ameshapotea, lakini wakati nimeona kama Akudo pia amekubali kushirikiana na Christian Bella Akudo, nani Christian Bella, Darcisse Zagreb Butamu, nani mwingine Kabasele, ni kitu kwa vizuri sana kwa sababu watu watakumbuka nani hilo manyibo yenyewe Akudo ilitoka hiyo zamani. Nikizama unajua Akudo Ilikuwa bendi moja kubwa sana kule ilikia pia kuleta upinzani hapa Tanzania. Wakati na wakati Akudo aliingia walitaka kufunika bendi nyingi hapa. Akiwa alimkutana na Nyosha El Sadate iko ngangali. Ya, mimi nakumbuka siku tuliwekwa kwenye tuzo ya Kili Award, waliweka heshima kwa wanawake na kuweka hii nyimbo ya Akudo nini ilipigwa sana kwenye radio hii. Yako wapi mapenzi? Siku ile nalialikwa kwenda kule nikasubiri tuzo, lakini sikwenda kwa kuogopa, nikasema tu hiyo nyimbo je itachukua nini? Itachukua tuzo. Lakini bahati nzuri heshima kwa wanawake je ilikuja kumumaliza. Unaona? Ya, kwa hiyo naweza kusema kama ni fursa moja nzuri sana kushirikiana tena na Akudo ile safu yao. Na sio tu Akudo, na Twanga Pepeta kwanza kiza unajua ni kisima cha burudani. Juzi ilibidi tupige nao pala, lakini hatukupiga kwa sababu ilikuwa na mambo mengi, walikuwa na kazi huku, walikuwa na kazi huku, sasa walichelewa, ndio kuja kutokea mambo kama hayo. Lakini kizani safari Charles Baba mwezi kwa tena na nini nyingine, safari hakuna show za pembeni tena. Maana hii ni show ya pale pale.
Show ni moja tu.
Show ni moja. Kwa hiyo nikizani unaona Twanga Pepeta nao pale walioko pale kina Ali Choki wapo. Chozi la munyonge malipo kwa Mungu Baba, hata waseme sisi ni kazi mama. FM Academia oh, bana banzambe. FM Academia oh, mitema pembe. Kiboko mwanaume mujia, apenda kefye. Asilikake lwake, anapenda mtu yote. Haiko tajiri mama, ni masikini kama mimi, mtoto wa mjini, wa baba mkate. Nikizani mtapata laza kama hizo.
Naitwa Liva Hassan Sultani Mbegu Iliyokoma, rais wa bendi ya Diamond Musika, Vijana Classic, moto mara tatu. Ni kwa muda mrefu sana hamjatuona tukiwa perform wote pamoja, kwa sababu nilikuwa na safari za nje, South Africa, Zimbabwe, sometimes hatupo around, lakini niko hapa na tutaleta burudani wanamuziki wote safa ambao mnayojua, Sauti ya Radi, Didi Namba, Montana Marula, kuna masauti mengi, Sone Masamba, wote kuna nyimbo zile tulipiga ambazo zilizoitwa kama Sandra, mapenzi kitu gani. Hiyo siku nafikiri niwahi kusema neno moja, msemo mmoja, anasema usilete ugomvi wa mawe wakati unaishi kwenye nyumba ya kioo. Ni kama mtu ambaye unaishi kwenye nyumba ambayo iko full vioo, wewe unachukua mawe unamtupia mwenzako ambaye yuko chini. Kwa hiyo yeye akirudisha, kwa hiyo hamna nyumba tena.
Na mkubwa tuko naye karibu hapa na uongozi wote ya hiyo tamasha kuunganisha kitu kikubwa kama Akudo Impact. Nadhani watu wengi wa Tanzania, ilikuwa kilio cha Watanzania, watu kutoka mbalimbali walipenda hiyo issue kabisa, Akudo tuungane kama leo tumepata fursa kuungana. Kwa hiyo ni fursa pia kwa washabiki kwa kukaribisha nie siku ya tarehe 30 muwe kwa wengi. Kwa hiyo sisi wote Akudo team kamili tutakuwepo. Bella, Christian Bella atakuwepo, mimi mwenyewe Tarsis Masela nitakuwepo, rafiki yangu Zagreb Jeshi atakuwepo, na Akazal Kaingine, Kabasele, Dekanto atakuwepo. Kwa hiyo ni fursa ni hii hapa sasa, waliolia Akudo tunataka nini nini, muwe pamoja, japo kila mtu sasa hivi ana mambo yake, lakini fursa kuwa pamoja nadhani ndio hii hapa tumepata tarehe 30. Karibuni sana. Sisi burudani tu wazia masauti kama kawaida, au vipi? Sidhani wenzangu Zagreb ataongea kidogo afu
Nafikiri yote yashasemwa. So watu tu, unajua kuna watu walitumiss muunganiko ile kwanza ya Akudo. Kwa kweli tulikuwa mbalimbali, kila mtu ana bendi yake, lakini hii ni siku special. Wale walio miss kitu kama walimwengu si binadamu, hawataki kuona wawili wakipendana,
kuona wawili wakipendana lazima watatia neno, tatia neno, tatia neno, watatia neno.
lazima watatia
Namuomba Mungu azidishe, adumishe mapenzi yangu Jackie.
Yes.
Namuomba Mungu adumishe mapenzi ya Kinge Dodo yoyoyo na Salma.
Mama Dotina Tajise Kashinde Bokana Lokese Lodimo Lusomba Suzy Vesase Christabella.
Kwa jina maarufu sana ni Marshal. Vijana wangu hao wote ni watoto wangu wote hao wanaosema. Hii ni animation tu, msiwafikirie sema watafanya pale. Hakuna competition, hakuna mashindano. Tunakwenda kusherekea uhuru wa Kongo. Sisi wengine tunaimba independance chacha tozuie otepanda chacha tubakili otable chacha baganye o olipanda chacha tozuie
Asoreso na banko baingani moto moko Kasavubu na Lumumba Bolikanko na Piaza.
nakako balingani na frokome Savubu na Lumumba likango mutakaza. Sasa siku hiyo bwana, mimi nafikiri mtapata ile ladha kabisa ya Kongo, chimbuko ya Kongo mtaipata hiyo siku Ya kweli.
Ya kweli.
Sina vitu vingi, mimi sina msemaji sana, mimi nataka kufanya action tu yeah. Karibuni wote tufurahi. Aseni kitu ya juzi tu pale mtapata kiongo kiongo, mama njoo unitulize roho niridhike, kiongo na kuhitaji mama, bona unaadimika, seawa mivalo mama yoyo, seawa mivalo, va vizuri mpenzi wangu upendeze, donge liwashike mabusu moto. Asante. Karibuni sana bwana. Asante.
Naitwa Charles Baba Kingunge, rais wa bendi ya Twanga Pepeta, rais kijana kama alivyosema. Naomba tuimbe pamoja kwanza. Tuitikie tu mambo ya kujisahau. Ni mambo, ni mambo, oh, ni mambo ya kujisahau. Nimeondoka ba, sijalipa bili.
Ni mambo ya kujisahau.
Nimetongoza kumbe shemeji yangu.
Ni mambo ya kujisahau.
Alikuwa wangu nikaomba namba tena.
Ni mambo ya kujisahau.
Nimesukuma kumbe ni wa kuvuta.
Ni mambo ya kujisahau.
Eti nimeingia kumbe pa kutokea.
Ni mambo ya kujisahau.
Nimetema mate kumbe na barakoa.
Ni mambo ya kujisahau.
Nimeruka sarakasi nimevaa msuli.
Ni mambo ya kujisahau.
Shabiki wa Simba akashangilia Yanga.
Ni mambo ya kujisahau.
Eti na Yanga akashangilia Simba.
Ni mambo ya kujisahau.
Eti nimenyonya kumbe ananyonyesha.
Ni mambo ya
Okay bwana.
Hiyo nimekubali. Hiyo nimekubali.
Mimi kwanza napenda nichukue nafasi hii kushukuru kwanza. Nimshukuru President Lengosi. Kiukweli Mungu ni wa ajabu sana, mimi niko tofauti, Mungu wa ajabu sana. Lengosi amekuwa akitupa heshima sana. Nazungumza kama Twanga Pepeta sababu kwamba kwa kuwa ni rais wa Wakongo waishio nchini, lakini amekuwa akiwa bega kwa bega na bendi ya Twanga Pepeta. Hii ni show karibia sana, sema ni ya tatu. Akitualika kwa heshima na taadhima, ametupa kabisa heshima kama band. Huyu tunasema Ruge amezaliwa upya katika muziki wa dance. Naomba tumpigie makofi Lengosi. Strategy ambayo anatumia Lengosi ni kitu ambacho mtu kwa akili ndogo huwezi kutafakari au kafikiri. Kuunga kwanza, kurejesha bendi ambazo watu wametawanyika kuangalia maisha mengine ni kitu cha baraka sana. President, mimi nakupongeza sana. Lakini niseme kwamba niwaibie siri, kama Twanga tulikuwa na utambulisho wa baadhi ya wanamuziki wanarudi ndani ya bendi. Tarehe sitotaja, lakini tunahamishia tarehe 30. Kwa maana kwa mashabiki wa Twanga ambao walikuwa na kiu ya kujua nane nane anarudi ndani ya bendi, basi ni tarehe 30. Show moja nitatambulisha wanamuziki watatu ambao wanarudi kundini. Siku hiyo kutakuwa na surprise ya wanamuziki, lakini mwisho wa siku kwamba Twanga Pepeta tumejipanga vizuri kama kawaida yetu, nafikiri tunatambulika. Hii ni show kubwa, tunakutana na wakubwa wenzetu, bendi ambazo zimefanya manyimbo mazuri, hit song. Kama Twanga tuko na albamu 15, Basi nafikiri tutaanza kukumbushana zamani kisa cha Mpemba mpaka tunakuja albamu mpya Chombo ya Fundi.
Nashukuru sana na fursa kama hii, najua ni fursa kubwa. En tout cas, merci sana mon president, kwa sababu hii mziki wa dance tunaipambania sana, na sisi kama vijana tunakuja na ubunifu mpya wa kama ndugu zetu wa Bongo Flava. Sasa hivi najua watangazaji wengi wako hapa sasa hivi, mnafahamu tu ni watu wa Bongo Flava, lakini kuna vijana pia kwenye dansi wanakuja na wanakuja kwa mapambano makali sana ya kusema mziki wa dance lazima ipande, fanye nini ipate kuwa juu, kuangalia video nzuri yenye quality, kuja na melody nzuri, kuja na message nzuri. Na mimi najua kwenye tamasha kama hili la Uhuru kutakuwa mambo makubwa sana na tutafanya vitu vikubwa sana. So tunahimiza watu wote waje, watu wote waje, watakutana mambo mazuri sana, mambo makali sana, na watafurahi, watakutana mfalme wa rumba hapa. Mimi siongeage nyingi, ila nataka niongee kwenye microphone.
Najua watu wengi pia walikuwa wanajiuliza Mule Mule siku hizi kimya sana. The Bambas Band ipo, ila nilisimamisha maonyesho kidogo kwa sababu niko studio, muda si mrefu namaliza album ya kwangu. Lakini kwa ajili ya leo tumekuja kuongelea show ya tarehe 30 mwezi wa 6 ambaye ni siku ya uhuru ya Kongo, na rais wetu Yale Ngosi ameandaa kila kitu. Kwa hiyo sisi kama FM Academia tunaita wapenzi wetu kwanza wa FM, wazee wa Ngwasuma na warembo wa Ngwasuma, muje kwa wingi, kwa sababu siku hiyo mtapata burudani tosha. Unajua sisi ni wazee wafunika bovu, ingawa nasema sio mashindano, lakini kimuziki moja kwa moja itakuwa kama mashindano fulani. Kwa hiyo njooni muone namna gani tutafurahisha Twanga Pepeta. Tutawapa kidogo waelewa kwamba wazee wapo, na Akudo tutawapa wajue kwamba walikuta wazee na wale wazee bado wapo na wako vizuri sana. Kwa hiyo vijana mjiandae kwamba siku hiyo wazee wapo mjini. Karibuni wote. Yeah.
Kufatana na hii tamasha tunafanya tarehe 30 ya uhuru pale ya kwetu ya Kongo. Wengi wao ni wa Kongo. Ukikamata ile FM Academia, Akudo, Diamond, mzee wetu Yesu tusimuingize sababu ni mzee wa busara, wazee wetu wale. Ile Twanga Pepeta tasema ni timu ambayo niko nao ushirikiano sana wa karibu. Jambo langu hawezi wakaniangusha hata siku moja. Na mimi wakati wanakuwa wananihitaji kwao, hata ikinyesha mvua ya saa 7 nakuwa na participate. Sifikiri kama wataniangusha. Hao wengine ni jambo lao wao. Mimi na wafacilitate kuandaa. Sidhani kama watajaribu kwenda tofauti na hiyo. Nafikiri jibu hiyo inatosha.